Ukraine yaadhimisha miaka 3 ya uvamizi wa Urusi, huku Urusi akisema hiyo ni operation maalum. Rais Volodymyr Zelensky hii leo ametoa wito wa kupatikana kwa amani ya kudumu na endelevu nchini Ukraine mwaka huu katika maoni yake ya kuadhimisha miaka 3 ya uvamizi wa Urusi. Amesema mwaka huu unapaswa kuwa mwanzo wa amani ya kweli na ya kudumu, na kuongeza kuwa Rais Vladimir Putin wa Urusi hataweza kufanya hivyo, akisisitiza amani inaweza kupatikana kwa hekima na mshikamano. Viongozi kadhaa wa Ulaya, Canada wako nchini Ukraine kwa ajili ya maadhimisho hayo na kuonyesha mshikamano na taifa hilo, ikiwa ni pamoja na Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau. Viongozi wengine wanaotarajiwa kwenda Ukraine ni Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa na mawaziri wakuu wa mataifa ya Magharibi mwa Ulaya pamoja na Uhispania, ambao watajadiliana na Rais Zelensky kuhusu mabadiliko ya sera ya Rais Donald Trump kuelekea vita hivyo. Vile vile, mamlaka ya Uchina inaunga mkono juhudi za Urusi kupunguza mvutano katika mzozo wa Ukraine, shirika la habari la Xinhua limeripoti Jumatatu. Linasema China ina furaha kuona Urusi na wahusika wengine wanaohusika wakishiriki katika juhudi za kumaliza mzozo wa Ukraine. Shirika la habari la China lilisema kufuatia mazungumzo ya simu mapema kati ya Rais wa China Xi Jinping na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Shirika la Uchina liliongeza kuwa Xi alisisitiza kwamba mwanzoni mwa kuongezeka kwa jumla kwa mgogoro wa Ukraine aliweka mbele mtazamo wake wa nne wa kutatua mgogoro wa Ukraine. Anasema mnamo Septemba mwaka jana, China na Brazil pamoja na baadhi ya nchi za kusini mwa ulimwengu zilianzisha kundi la marafiki wa amani juu ya mgogoro wa Ukraine ili kuweka msingi wa kukuza suluhu la kisiasa na mgogoro huo. Shirika hilo liliongeza likirejelea kiongozi wa China Xi Jinping alichosema. Vile vile, ili kufanikisha mpango wa Ukraine, Marekani iko tayari kutoa ardhi kwa Urusi, lakini pia inatafuta kujinufaisha yenyewe kwa kupata haki za maliasili za Ukraine zenye thamani ya mabilioni ya dola. Gazeti la The Globe and Mail lenye makao yake makuu Canada limeripoti likinukuu chanzo. Kwa mujibu wa gazeti hilo, Rais wa Marekani Donald Trump alizungumzia masharti hayo wakati wa mazungumzo ya simu na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau Februari 22. Chanzo cha gazeti hilo kilisema kuwa mazungumzo hayo yalikuwa ya kujenga na yalilenga hasa kufanikisha makubaliano ya Ukraine. Hapo awali, gazeti hilo pia liliripoti kwamba wakati wa mazungumzo ya simu Trudeau alisisitiza haja ya kujumuisha dhamana ya usalama wa Ukraine katika makubaliano yoyote ya amani na Urusi, akisisitiza kwamba mpango huo haupaswi kuonekana kama kukabidhi Moscow. Kulingana na gazeti hilo, Trump hakubaliani na msimamo wa Trudeau, lakini pia hakuupinga waziwazi. Vile vile, Uturuki iko tayari kuchangia suluhu la mzozo wa Ukraine na kuandaa mazungumzo hayo, Rais Recep Tayyip Erdogan anasema. Kama tulivyofanya mwanzoni mwa mzozo miaka 3 iliyopita, leo tumedhamiria kufanya kila juhudi kumaliza vita kupitia mazungumzo, Erdogan alisema katika ujumbe wa video uliowekwa kwenye mtandao wake wa kijamii. Wakati huo huo, tunaendelea kuunga mkono kwa dhati uadilifu wa eneo, mamlaka na uhuru wa Ukraine. Wiki iliyopita mjini Ankara tulijadiliana na Bwana Volodymyr Zelensky mchango ambao Uturuki inaweza kutoa katika hatua hii muhimu na nia yake ya kuandaa mazungumzo. Rais wa Uturuki anaona msukumo wa kutafuta suluhu kulingana na diplomasia, mazungumzo yanayopata mshawasha. Tunatumai kuwa mchakato huu utapelekea mwisho wa mzozo na kuanzishwa kwa amani ya kudumu, Erdogan aliongeza. Alionyesha matumaini kwamba 2025 utakuwa mwaka wa maridhiano. Vile vile, Hungaria haitakubali kugawiwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine wenye thamani ya makumi ya mabilioni ya euro na Umoja wa Ulaya, pamoja na kuharakisha kurefusha vikwazo vya watu binafsi dhidi ya makampuni ya Urusi. Waziri wa mambo ya nje na biashara wa Hungaria Peter Szijjarto anasema alipokuwa akielekea Brussels kwa mkutano na wenzake wa Umoja wa Ulaya. Anasema tunapinga kuharakisha kurefusha sheria ya vikwazo kwa watu binafsi. Tunapinga kulipa makumi ya mabilioni ya euro kwa vifaa vya silaha, ambapo kuhusu dhamana ya usalama tunauliza swali, ni nini dhamana ya usalama ya Ukraine inahitaji? Ni dhamana gani ya usalama ambayo sisi wa Hungaria tunahitaji? Aliandika kwenye ukurasa wake wa Facebook. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa jamii ya Topole katika mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Wanasema vikosi vya vita vya magharibi viliboresha msimamo wao wa kimbinu Na kukomboa makazi ya Topol katika mkoa wa Kharkov kupitia operesheni hai. Vile vile kundi la vita la kaskazini la Urusi limesababisha vifo vya askari 25 wa Ukraine na kuharibu ndege 4 zisizo na rubani katika eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Lipetsk na Volchansk katika mkoa wa Kharkov. Sasa nikutoe kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, nikupeleke kule kwa Israeli na Hamas, ambapo harakati ya mukawama ya Hamas imelaani uamuzi wa Israeli wa kupanua mashambulizi yake ya kijeshi katika ukingo wa magharibi wa kaskazini, ikisema kuwa uchokozi huu unaonesha ni hatari ya utawala wa kikoloni wa Israeli kuendelea na vita vyake vya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Palestina. Jeshi la Israeli limeingiza vifaru ukingo wa magharibi wa kaskazini Jumapili, ikiwa ni mara ya kwanza tangu mwaka 2002, huku hali ya kijeshi ikizidi kuzorota katika ardhi hii ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Katika taarifa iliyotolewa Jumapili, Hamas ilisema uamuzi wa utawala wa Kizayuni kuongeza vitendo vyake vya uchokozi katika ukingo wa magharibi pamoja na kampeni za kuwafurusha kwa nguvu zaidi ya Wapalestina 40,000 katika kambi za wakimbizi za Jenin, Tulkarm, Nur Shams na Al-Far unahitaji jamii yote ya Kipalestina na vikundi vyake vya mapambano kuungana dhidi ya uhalifu huu wa kinyama. Hamas iliongeza kuwa kauli za waziri wa vita wa Israeli Israel Katz kuhusu kuweka vikosi vya utawala huo katika kambi za kaskazini mwa ukingo wa magharibi kwa mwaka mzima na kuwazuia wakazi wake kurudi makwao ni ndoto ambazo hazitatimia kamwe. Hamas pia ilitoa wito kwa watu wa Palestina katika ukingo wa magharibi kuongeza mapambano yao ili kukomesha uhalifu wa Israeli. Tangu mwezi uliopita, jeshi la Israeli limekuwa likiendesha operesheni za kijeshi katika ukingo wa magharibi wa kaskazini, hali ambayo imesababisha vifo vya angalau wa Palestina 60 na kuwafurusha maelfu ya makazi. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.